والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena katika kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kimebeba jina cha Albayinat. Ni kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu, na biidhnillahi taala katika kipindi hichi tutachukua sura mpya, nao ni Suratul An'am, ambayo bila shaka itakuwa ina wakafati nyingi, ina matukio mengi, bali pia ina mafungamano makubwa na Suratul Maida ambayo tumeimalizia katika kipindi ambacho kilichopita. Mashekhe, karibuni katika kipindi chetu hichi cha Albayinat, na ndugu yetu mtazamaji yupo hadhiri kuweza kufaidika na yale ambayo tutakusudia kuweza kumfaidisha katika siku yetu ya leo inshallah.
Shukran.
Shukran.
Mashekhe, kama tulivyokuwa tumemwahidi ndugu yetu mtazamaji kwamba biidhnillahi taala tutaanza sura mpya, nao ni Suratul An'am, sura ambayo imejaa mambo mbalimbali, mpaka ni katika sura ambayo imebeba ujumbe mkubwa, mpaka kuna baadhi waliosema kwamba man arada an ya'rifa jahalat al-arabi, kujua ule upumbavu na tabia mbaya za Waarabu, basi asome Suratul An'am kuanzia kwenye aya ya 130. Utakumbana na tabia ambazo za Waarabu walizokuwa nazo za ujinga, na hii ni kuonesha
Baadhi ya Waarabu.
inshallah baadhi ya Waarabu utaweza kuwakuta kwamba kuna baadhi ya tabia mbalimbali ambazo walizokuwa nazo ambazo zimetajwa ndani ya hii sura. Naam. Biidhnillahi taala naomba tuweze kuanza wakafati ya dhau ya Suratul An'am kabla ya kuingia maneno moja baada ya nyingine, sababu tukifanyia dhau itakuwa ni bora zaidi. Hii ni katika sura za mwanzo ambao za Suwar al-Makkiya, ni sura ya 5 takriban. Katika ukianza Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Al-Imran, Suratul Nisa, Maida, inakuja sura 6, inakuja Suratul An'am.
Sita. Naam.
Kwa hiyo ni sura ya 6 takriban ambayo imekuja baada ya Suratul Maida. Naam.
Naam, hii sura bismillah, labda baada ya kwa idhini yako tukiangalia hii sura ni sura ya mwanzo katika mpangilio wa Qur'ani, katika sura kubwa kubwa ndefu, suwar al-mufassal al-kibar mufassal. Ni sura ya kwanza kuteremka Maka katika mpangilio, kwa sababu iko katika nafasi ya sita katika mpangilio wa msahafu, lakini yenyewe inaambiwa kwamba ni sura iliyoteremka baada ya surati al-Hijri, baada ya surati al-Hijri.
Naam.
Na hii kusema kwamba imeteremka Maka, wako baadhi wanasema kwamba baadhi ya sura, baadhi ya aya ziliteremka Madina kwa sababu zinaonekana kwamba zinazungumzia masuala ya ahkam, mambo ya ahkam.
Baadhi ya aya. Naam.
Na ni vyema mtazamaji wetu akajua tu kwamba kuna baadhi ya maudhu au kuna utofauti wa maudhu za sura za Maka na sura za Madina. Mara nyingi, na ndivyo hali ilivyo, sura za Maka zinazungumzia tauhidi, Inazungumzia kuthibitisha kufufuliwa wafu baada ya kufa, inazungumzia matukio ya siku ya Kiyama, na unazungumzia ushirikina kwa ujumla na madhara yake. Lakini sura za Madina zinazungumzia mambo ya ahkam, hukumu sheria, mambo ya sheria, mambo ya qadha au mambo ya jinai na mfano wake, na mambo ya ibadati, swala, zaka na mfano wake,
Au mahusiano ya kimataifa,
mahusiano ya kimataifa, yote yanazungumzwa. Sasa hii sura ndiyo amani na utulivu.
amani
Naam, hii sura imekuwa ndio sura ya mwanzo katika mpangilio wa Qur'an katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni sura ambayo imeteremka Maka, na pia mazingira yake pia ya sura au tabia ya sura hii ndio tunaanza kuona yale mapambano kati ya haki na batili, kwa sababu anasema kwa vile iliteremka baada ya surati al-Hijri, kuna shida moja au kuna jambo moja au kuna mazingira sasa ya mapambano kati ya al-haqu na al-batil, tauhid na shirki.
pia.
Kwa hiyo ina mambo ambayo kwa kweli tukiyaona ndani yake tutaona mazingira hayo kwamba wakati huu ni wakati wa vita hasa, Waislamu wametoka wanatangaza Uislamu jaharan, kwa wazi kabisa. Kwa hiyo na washirikina nao wanatafuta njia za kupambana na kuzuia Uislamu. Ndio jaul am ya hii sura.
Suratul Naam, Sheikh Ali.
Naam.
Naam, mimi nilikuwa nataka kusema kwamba Shekhe alivyozungumzia kuhusu sura hii, jinsi mpangilio wake ni katika sura ambazo ni za mwanzo katika ambazo zimeshuka Maka, ila ambalo laftu lintibaha ni kwamba hii tartibu al-Qur'an, kuna tartibu nuzuli na tartibu ya mashaf.
Mashaf, naam.
Sasa mara nyingi tartibu nuzuli sio kama unavyoiona
Kwenye msahafu.
kwenye msahafu, kwa sababu hii tartibu ya kwenye msahafu inaitwa tartibu tawqifi minan nabii sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Nabii sallallahu alaihi wasallam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya tartibu tawqifi tu kwa nini yake, bali saa nyingine anakuja Jibril alayhi salam anamwambia dha ayata kadha makana kadha. Sasa kwa mfano, hebu iangalie aya ya mwanzo au iliyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tartibu nuzuli ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq.
Sawa. Khalaq.
Lakini kwenye tartibu al-Qur'ani ambayo ni tawqifi iko kwenye juzuu ya 30,
Naam.
Sah.
lakini katika tawqif minan nabii sallallahu alaihi wasallam ikawa sura ya mwanzo kwenye msahafu Surat al-Fatiha.
Fatih.
Yani natoa angalizo hili msije watu wakawa wana sasa hii ni aya imeshuka kwanza Mtume yani ameshuka iqra bismi ya ilmu iqra bismi rabbika alladhi khalaq, lakini tuona upangaji wa Qur'ani umepangwa Surat al-Fatiha. Wanachuoni wamefanyaje? Hapana, upangaji umetokana na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hiki ni kitu ambacho naona nikieleze kufuatana na isionekane ajabu, mbona hii sura ni ya sita na ndio sura ya kwanza ya Maka ambayo ni katika tiwalul mufassal, yani sura ndefu ambazo zimefafanuliwa, aya zake zimekuwa ni ndefu zaidi na sura zenyewe ni ndefu. Hicho ni kitu ambacho katika upangaji wa Qur'ani ni muhimu kwa kila mufassiri ajue hivyo wakati anapotafsiri Qur'ani. Halafu ukiangalia hata kwenye matukio kuna sura mbili naziangalia zimeshuka kwa mfuatano wa matukio bila kuchelewa. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hivi hujui jinsi alivyofanya Mola wako kwa watu wa ndovu, kwamba kulitokea tukio hapa ikabidi hawa watu waangamizwe, halafu baada ya kuangamizwa kukatokea amani. Kwa hiyo katika taratibu ya Qur'ani baada ya hiyo tu Inakuja hiyo sura ambayo imekuja kuwapa imtinan na kuwapa neema na salama ya Makuraishi, ya kwamba liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasaif.
Quraish wasayf.
Ama sura hii katika nini zake ni sura nzito sana, kwa sababu katika riwaya za sunna imekuja kwamba sura hii ni katika sura ambayo imeshuka na malaika wengi sana, sabuna wa maahum sabuna alfu zimamin, malaika wameisindikiza hii sura.
70,000.
Yani hii ni kuisindikiza hali ya kuwa wana hatamu 70,000, kuonyesha uzito wa sura hii.
Mashallah.
Si hivyo tu, yule Asma binti Zaid asema wakati hii sura inashuka, wa ana akhidhatun binaqatihi binaqati nabii sallallahu alaihi wasallam, na mimi nimeshika zimam, yani ile hatamu, ile kamba ile anaofungwa kwenye mdomo ngamia. Basi sura hii ilikaribia jinsi uzito wake kuvunja na kupasua mishipa ya ngamia, uzito
Ngamia.
Mashallah.
wa sura hii.
Mashallah.
Halafu wakaleta ikhtisari katika itlali kabla ya kusema kwamba kwa kifupi sura hii shayaha 70,000 min almalaika. Sasa ukitazama tukio hili utakuta hii ni sura muhimu.
Inaonyesha uzito mkubwa sana wa Suratul An'am.
Sasa watu wanaofanya ruqya tulisema zile baraka zile za kusoma.
Inshallah basi hapo shekhe tupaache kidogo kwanza, tutakuja kuendelea inshallah. Naona je, Suratul An'am ndugu yangu mtazamaji imechukua maeneo mengi na ina faida nyingi sana ambazo tunaweza kuziangalia, na shekhe hapa niliona kwamba kama tukimwachia muda hasa inawezekana akaumaliza peke yake kuweza kuisherehesha sura kutokana na uzito wake. Hii sura mashaikh ina mafungamano makubwa baina ya Suratul Maida na yeye. Ndio utakuta vile zilivyopangiliwa, zilivyoshuka ni tofauti. Lakini ukiangalia vile zilivyopangiliwa utakuta kwamba hii imepangwa, ukiitazama unakuta kuna munasaba mkubwa sana. Suratul Maida ilikuwa inazungumzia sana kuhusu Ahlul Kitab, Mayahudi na Manasara. Suratul An'am sana yazungumzia washirikina. Ukiangalia wameguswa washirikina katika Suratul Maida, lakini wameguswa kwa sehemu ndogo sana. Kwa leo kama imekuja kuja kufanya tafsil Suratul An'am, bali wanasema wanachuoni ambao wamefanya tafiti nzuri wasema imegusa karibu aya 49 zazungumzia washirikina tu, na hii yataka kutoa picha kubwa sana kwamba hii imefanya muendelezo pale ilipokoma au iliposimama Suratul Maida.
Sulaiman.
Na hii takriban katika munasaba mzuri, sababu tukiingia hapa tutaona ihtijaji kubwa na kuweza kubatilisha washirikina, tabia zao, mambo yao, hata mambo ya bahira na nini tutakwenda kuyakuta pia huko. Naona kwamba wa an'am hurimat dhuhuruha, naona tutaweza kwenda kukuta katika Suratul An'am. Kwa takriban ni moja katika mambo makubwa sana. Mashekhe, twende mapumziko alafu tutarudi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tuchukue mapumziko mafupi, saufa naudu inshallah taala.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala, kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kufungulia TV yako, basi kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na kipindi cha leo tunafanya dhau ya Suratul An'am, bi maana kuizungumza zile maudhui zake au tutasema zile fakarati zake au tutakusudia yale malengo na makusudio ya hii sura au yaliyokusanywa na hii Suratul An'am. Mashaikh, ilikuwa tunazungumzia Suratul An'am, mafungamano baina ya Maida, na kama kuna mudakhala wote nafikiri ni fursa kwetu. Naam, Sheikh Ali Nasir.
Kabisa. Nafikiri kama walivyoeleza mwanzo
Naam.
kuwa Suratul Maida imezungumzia Ahlul Kitab, alafu Suratul Al-An'am kwa sehemu kubwa sana imezungumzia mushrikin. Hii ni ishara kwamba haya makundi makundi hatari, na mu'min inapasa ajiepushe na haya makundi, kwa sababu kuwa kuna sura ndefu kama hivi zinazungumzia itikadi zao zile za batil, alafu kumtaka Muislamu aepukane na itikadi hizo za batil, ni jambo kwa hakika linapasa mtu awe makini, awe muntabihi na hili jambo. Lakini katika hilo tukiangalia hii sura yenyewe kuitwa hivi Al-An'am, huko nyuma tumeona sura imeitwa Al-Maida, ni kwa sababu ya tukio lile la ile Maida, meza ya chakula ambayo imeshuka baada ya kuumbwa na Al-Hawariyun. Sasa hapa katika Surat Al-An'am wametajwa wanyama na itikadi za washirikina kwa hao wanyama, na wametajwa takriban katika aya 4 katika sura hii, lakini ni zaidi ya mara 7 imekuja Al-An'am Al-An'am katika sura hii ya Al-An'am. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo muhimu ambavyo nataka mtazamaji avielewe ni kwamba sura hii kwa nini imeitwa Surat Al-An'am, ni kwa sababu wametajwa hawa wanyama na itikadi za washirikina kwa hawa wanyama na maelekezo ya Uislamu yaliyokuwa sahihi kwa hawa wanyama.
Kwa hawa wanyama. Kwa hawa wanyama.
Naam.
Mashallah Sheikh, hapo katika munasaba mzuri, wakati mwingine sura inaweza kabeba jina zaidi ya moja, kama tulivyoona Suratul Maida, Suratul Maida, Suratul Uqud na majina mbalimbali mengine ambayo tuliweza kuyataja katika darasa yetu ya Suratul Maida.
Sawa.
Hii kuna jina moja limetajwa na baadhi ya wanachuoni, ingawa kwamba jina ambalo ni mashuhuri kwenye kutubu tafsiri Suratul An'am, bali kuna wanaosema kwamba haina jina zaidi ya hilo, lakini kuna wengine wanasema kwamba, na hii ni jitihadi, kwamba wanasema inaitwa Suratu Al-Hujja, Suratul Hujja, kutokana na ile kubatilisha zile na kuvunja vunja zile itikadi mbovu mbovu, wasema ni Suratul Hujja, ni kusimamisha hoja kwa wale ambao wabeba itikadi za kishirikina.
Al-Hujja.
Naam.
Na ni sahihi kweli kwamba kule walitajwa sana ahlul kitab, lakini surati al-An'am ishara ya kwamba imetaja sana makafiri. Aya ya mwanzo tu imefungua, yani hata haijataja waumini, imetaja makafiri. Walladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Halafu pia surati al-An'am, na kweli ni kwamba katika suratul Makia, sura za Maka mara nyingi zinakumbusha qudratillah albahira. Sasa hii suratul An'am ukiitazama katika ufunguzi wake imemkumbusha mwanadamu aslu ya maumbile yake alivyoumbwa. Pia imetaja vile vile na kwamba yeye Allah anastahiki sifa zote na shukuru, na kwamba yeye ndiye anayezunguka kila kitu na mafanikio, sijui dhulumati, kuna ugiza na nuru ambayo ni zake yeye. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amefafanua, ukiangalia Surati Al-An'am kwamba ina alaka sana, kwa sababu na halafu alipoifungua Allah ameifungua bilhamdala, akisema alhamdulillah, ana kila sifa njema zinamstahiki yeye Allah ambaye jaala dhulumati wan nur, kuonyesha kwamba halafu mwisho, katika mwisho wa hii aya ya mwanzo tu akawataja makafiri.
No.
Hii ni alaka kubwa sana.
Tena Sheikh, afwa, katika baadhi ya sura ambazo unasema zimefunguliwa na alhamdu zipo sura 5. Sura al-Fatiha na hii hapa na Kafi na Fatir na Saba. Sura 5 ambazo zimefunguliwa na hamdala, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi katika baadhi ya wakafati ambayo Suratul An'am imekuja kutaja mitume karibu 18, yani sehemu moja kwa majina fulani fulani fulani, yani mpaka unafanya kushangaa. Kisha baada ya hapo Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, akaambiwa na Allah kwamba ulaika alladhina hadahumullah fabihudahum muqtadi.
Na ile yote ni kukariri imaniyati, kwa sababu ndio sura za Maka, kwa sababu watu wa Maka walikuwa wapinzani, hata mitume pia hawaikubali.
Allahu
Sasa Surati Al-An'am kwa nguvu ya kwamba ni sura ya Maka katika uzito wake, kule kutaja mitume tena kwa mahisabu ni katika kukariri imaniyati na alba'th, na kwamba wewe mwanadamu si chochote, Allah amekuumba na iko siku atakutoa tu kwenye nini.
Taqriri nubuwa. Naam, naam. Allahu akbar. Basi nafikiri tukianza angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomalizia Sura Al-Maida aliposema lillahi mulku samawati wal ardi wama fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardi.
Mm.
Yani aya ilivyomalizikia imalizikia kuhusu utawala wa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiyo alio mwenye kumiliki mbingu na ardhi na vilivyomo. Aya inofuata ya mwanzo Sura Al-An'am imekuja kufanya kukariri yale ambayo yamepita au yamepigiwa muhuri na Sura Al-Maida.
Na
Alhamdulillah.
ndio faida ya tartibu tauqifi minan nabii sallallahu alaihi wasallam. Hata utakuta kwenye Surati al-Baqara, ziangalie zile aya za eda. Aya kwa kawaida al-mansukh an-nasikh inakuwa ni mutaakhir na al-mansukh inakuwa mutaqaddim. Sasa kwenye Qur'ani utakuta kwenye Surati al-Baqara kuonyesha kwamba tartibi ni tauqifi minan nabii sallallahu alaihi wasallam, an-nasikh imekuwa mutaqaddim wal mansukh imekuwa mutaakhir. Ukiangalia walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwajan wasiyatan liazwajihim mata'an ila al-hawli ghaira ikhraj,
Ila al-hawl ghaira ikhraj.
hii imefutwa hukumu yake, lakini utakuta kwenye tartibi al-Qur'ani al-tawqifi imechelewa, na ile walladhina yatawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa ashara, utakuta hii imetangulia.
4 ashhur wa 10. Imetangulia.
Yani hili ni jambo ambalo Sheikh alilifungulia kwenye nini kwa mufasiri aangalie sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna hatari ya vijana wanaotafsiri Qur'ani bila kujua ulumul Qur'an. Yani anatoa dalili mbele ya jamii, halafu hata eda inaswihi bwana kuwa mwaka mzima, si lazima.
Mm. Mm.
Angalia kwenye Qur'ani, wanatoa sasa hoja kwamba kawaida almutaakhir yansakh almutaqaddim. Sasa ziangalie aya haya ya ambayo yaonekana ndio eda inayotumika imetangulia, na ikaja aya ambayo eda ambayo ni ya zamani, yeye hajui.
Mm. Mm. Najui.
Kwa hiyo hii ya miezi minne bwana haina mashiko mazuri. Sasa hiyo ni kitu cha msingi sana.
Mm.
Mashaallah, mashaallah. Naam. Kwa leo Tunapoiangalia Suratul An'am imebeba ujumbe mzito mzito sana, na katika vile vile katika baadhi ya jambo jingine zile wasaya al-ashr, ambayo yale mambo 10 makubwa ambayo yamebebwa, anasema na sheria zote takriban mitume wote ndani ya Suratul An'am pia wasaya al-ashr zipo, zile mambo 10 ambayo ni msingi. Sheikh Ali, naona kama umenitolea macho vipi au kuna mudakhala wote?
Hapana. Hapana.
Naam.
Yani tuki
Kuonyesha kwamba namna gani tutaishi na wengineo, kwa sababu hizo ziko kwenye kila dini zilizopewa vitabu.
Asante. Naam.
na kuonyesha umuhimu wake. Umuhimu wake kwamba maisha yasimami isipokuwa kwa kufuata nyosia hizo 10.
Allahu akbar.
Naam.
Allahu akbar.
Na ukipunguza, kwa sababu ni mambo muhimu, punguza moja tu katika hayo, basi lazima mambo yataharibika, tutakuwa na kasoro, tutakuwa na khalal.
Utakuwa na khalal kwa sababu imeingia kwenye uchumi, kwenye nini, kwenye masala ya jamii. Ukiziangalia ni zimegusa na saa 10 na nyasia 10.
Wenzetu wasema amri 10, waona kama zile amri ziko kwao tu, kumbe sisi nazi zime.
Tena zimejaa kwenye Isra utazikuta, ukija hapo utazikuta, yani utazikuta zimekaa vizuri tu. Pamoja kwamba kuna uslubu mbalimbali ya kuweza kuzielezea, lakini hapa zimekuja moja baada ya nyingine. Na kama utaziangazia utazikuta kila sehemu zimegusa. Zipo ndani ya Suratul An'am. Haya ni mambo ambayo ni makubwa sana.
Na ule uslubi pia una faida kuonyesha kwamba hiki ni kitabu cha kweli. Mtu akiwa mkweli atazungumza maneno yale yale, kila akifika ni yale yale, isipokuwa atakavyozungumza Jumatatu au Ijumaa ya mwaka jana yale yale, itakuwa kuna tofauti tu na Ijumaa nyingine, lakini bado ujumbe ni ule ule, na ndio ikaitwa mathani.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Haya, hata ukiangalia kwa mfano kisa cha Nabii Musa ndani ya Qur'ani kimetajwa kirefu zaidi kwenye surati Al-Qasas kuliko sura yoyote.
Kwa mpangilio wake tangu.
Yani kabla hajazaliwa, azaliwa, atupwe kwenye nini. Lakini sasa kuna saa nyingine aya moja tu imetaja Nabii Musa, halafu Firauni akaangamizwa. Sasa ni kuonyesha ukweli wa Qur'ani, haina mashaka. Huku ameleta urefu kwa hikma anayoijua. Lau kama aya zile utazikusanya pamoja utapata tarehe ya Nabii Musa tokea azaliwa mpaka kumalizika.
Asante mashekhe, nafikiri tuishie hapa biidhnillahi taala, tumwage ndugu yetu mtazamaji, tuandae kipindi kingine inshallah.
Masha Allah.
Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tumefikia tamati wa kipindi chetu, na biidhnillahi taala kipindi kitachofuata tutaanza aya ya mwanzo min Suratul An'am, kufasiri neno kwa neno pamoja na kutoa baadhi ya faida zinazopatikana ndani ya hii sura. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.